Cha habari cha Iqra 95.0 FM Nairobi. Hii ni Dira ya Siku.
Miongoni mwa tuliokuandalia katika taarifa za Dira Kamili siku ya leo ni kwa Uhuru avunja kimya chake kuhusu utendakazi wa serikali, na watoto waliodhalilisha bendera ya Kenya kuzuiliwa hadi wiki ijayo. Huku katika rubaa za kimataifa, Slovenia yapiga marufuku Netanyahu kuingia nchini humo. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, msikilizaji wa Iqra FM 95.0 na karibu kwenye Dira Kamili, zikiwa ni dakika mbili zimekatika baada ya saa 12 majira ya Afrika Mashariki, sawia na tarehe 26 Septemba mwaka 2025. Mimi ni Abdul Hamid Suleiman. Chama cha Jubilee kimetangaza kuwa kitawasilisha wagombea kwenye nyadhifa zote katika uchaguzi mkuu wa mwaka 2027. Akizungumza wakati wa mkutano wa kitaifa wa wajumbe wa chama hicho, Rais mstaafu Uhuru Kenyatta ambaye pia ni kiongozi wa Jubilee amesema hatua hiyo inatokana na ukweli kwamba kila mtu ana haki ya kugombea wadhifa wowote ule anaoutaka. Kwanza kwa kuanzisha miradi ya majaribio ambayo alisema imeshindwa kuzaa matunda na hivyo kuwafungulia Wakenya mvua ya masaibu. Kulingana naye, mipango iliyoanzishwa na utawala wake kama vile Linda Mama imeborongwa na utawala wa sasa baada ya kuboreshwa kwa manufaa ya Wakenya.
As a party, we can say that we left behind a more connected country than we found it. We doubled the number of tarred roads, increased electricity connections from 35% of our population that we found to over 70%. We began the process of modifying our Linda Mama, the removal of maternity fees in our health centers gave and saw great improvement in maternal health and improved child mortality rate.
Badala yake, mipango mingine kama vile mamlaka ya afya ya jamii SHA imeanzishwa na kuibua changamoto si haba katika sekta ya afya.
Was to pass amendments to our party's constitution. Amendments to ensure that the machinations of the past shall never be used again to hold back our progress. Second is to seek your approval to put in place measures to rejuvenate our party and set in motion a process of injecting new blood into our party structures and hierarchy.
Na kwingineko, kiongozi wa chama cha People's Liberation Party PLP Martha Karua ametangaza rasmi nia yake ya kuwania urais katika uchaguzi mkuu wa mwaka 2027. Hata hivyo, ameahidi kwamba atahudumu kwa muhula mmoja tu iwapo atachaguliwa. Akiongea wakati wa kongamano la kitaifa la wajumbe wa chama hicho, Karua amesema uamuzi wake haukuongozwa na matamanio ya kibinafsi bali kujitolea kwa kina kwa utumishi wa umma na haja ya kurejesha imani katika taasisi za kidemokrasia za Kenya. Ameeleza kuwa ajenda yake ya uongozi inaweza kuafikiwa ndani ya miaka 5, akisema hakuna kiongozi anayeweza kutatua changamoto za Kenya kikamilifu katika kipindi kimoja, lakini msingi thabiti unaweza kuwekwa.
Martha Karua, yours truly, is seeking a single term, one term. I believe that in 5 years it is possible to lay a foundation. Nobody will ever finish the job of making Kenya prosperous. You lay a foundation and you wait for the next team to come and further that. So I want to open by saying I will be seeking one term, one people, one purpose, one term.
Na katika mahakama ni kwa watoto wawili wa jamii ya Kisomali walionaswa wakikanyaga bendera ya Kenya katika uwanja wa Nyayo wakati wa mechi wamewasilishwa mahakamani. Vijana hao wenye umri wa miaka 14 na 17 wanakabiliwa na mashtaka ya kuwa nchini kinyume cha sheria, kuharibu nembo ya taifa ya umoja ikiwa ni bendera ya Kenya na kusababisha fujo. Hata hivyo, hawakukubali ombi hilo baada ya hakimu mkazi mkuu Rose Gitau kuamuru wapelekwe katika kitengo cha ulinzi wa watoto cha Gigiri.
Hakimu zaidi ameagiza kwamba ripoti ya uchunguzi wa kijamii iwasilishwe mahakamani kabla ya watoto hao kujibu mashtaka. Jamii ya wawili hao walikuwa wameomba waachiliwe chini ya ulinzi wao, lakini mahakama ilikataa kwa msingi kwamba hawakuwa wazazi wa kibiolojia. Watoto hao wanatarajiwa kufikishwa mahakamani wiki ijayo siku ya Jumatano kwa ajili ya taratibu zaidi.
Initially, they were being taken to the normal criminal court, and we have objected because these are children. And the law, if you look at Article 53 of the Constitution, the children are protected. If you look at the section 223, 224 of the Children's Act, all matters relating to the children must be handled by a children's court, and the children's best interest is always considered.
Na maafisa wa upelelezi wamemtia mbaroni mwanamume raia wa Urusi anayedaiwa kuwa na jukumu kubwa katika genge la kusajili Wakenya kwa nguvu na haramu kwa jeshi la Urusi. Kukamatwa kwake kumejiri baada ya maafisa wa upelelezi wa DCI kuwaokoa Wakenya 21 kutoka kwa nyumba za kukodi huko Athi River ambapo walikuwa wakishughulikiwa bila kujua ili kusafiri hadi Urusi. Wapelelezi wanasema Liapin, mfanyikazi wa ubalozi wa Urusi jijini Nairobi, ambaye alifika Kenya kwa mara ya kwanza mnamo Machi tarehe 6 mwaka 2017, alikamatwa Nairobi alipokuwa akipanga kujificha baada ya kujua kwamba alikuwa anatafutwa. Sakata ya biashara ya Nairobi, mipango ya kumfurusha nchini huku ikiendelea. Anatarajiwa kuondoka wakati wowote kuelekea Moscow. Na Kapteni Kungu Muigai, binamu aliyekuwa Rais Uhuru Kenyatta, ameshikilia msimamo wake kwamba maafisa wakuu wa mahakama ya Kenya kwa kushirikiana na mabenki na wafanyabiashara huenda walihusika katika mauaji ya wakili wake Kyalo Mbobu aliyeuawa kwa kupigwa risasi jijini Nairobi. Muigai ambaye alifika katika makao makuu ya kurugenzi ya upelelezi wa makosa ya jinai DCI jijini Nairobi amesema aliitwa kutoa taarifa zinazohusiana na kifo cha wakili huyo na kile alichokitaja kama biashara ya uhalifu inayohusisha majaji, benki ya KCB na wanachama wa jumuiya ya SHA ya India. Mbobu aliuawa kwa kupigwa risasi mnamo Septemba tarehe 9 kwenye barabara ya Lang'ata. Watu wenye silaha waliokuwa kwenye pikipiki walilifyatulia risasi gari lake na kumuua papo hapo katika kile ambacho polisi wamekitaja kuwa ni mauaji yaliyolengwa. Uchunguzi bado unaendelea.
Na katika habari za kimataifa,
Na katika rubaa za kimataifa, Slovenia. Serikali ya Slovenia imeweka marufuku ya kusafiri dhidi ya Waziri Mkuu wa Israel Benjamin Netanyahu, hatua iliyotangazwa rasmi kupitia taarifa ya serikali. Hii inafuatia msimamo wa nchi hiyo kuhusu mzozo wa Palestina, ikiwa ni pamoja na kuitambua rasmi Palestina mwaka jana na kupiga marufuku mawaziri wawili wa mrengo mkali wa kulia wa Israel mwezi Julai. Slovenia ambayo ni mwanachama wa Umoja wa Ulaya tayari imechukua hatua kadhaa dhidi ya Israel. Mwezi Agosti iliweka vikwazo vya silaha na kupiga marufuku uagizaji wa bidhaa kutoka maeneo ya Palestina yanayokaliwa na Israel kinyume cha sheria za kimataifa. Aidha, Slovenia ilipitisha msaada wa ziada kwa watu wa Gaza. Zikiwa ni dakika 10 zimekatika baada ya saa 12 majira ya Afrika ya Mashariki. Huo ndio mwisho wa Dira Kamili, umekuwa ukisomewa nami Abdul Hamid Suleiman. Ungana nasi timu hapo saa 1:30 kwa hizi na taarifa zaidi kwa lugha ya Kimombo. Kwa habari za